Hamjambo wanafunzi wa kidato cha nne. Naitwa Mwalimu Mohamed Said Salum, ni mwalimu wa Kiswahili. Karibuni katika kipindi hichi cha masomo kwa njia ya televisheni. Na hapa leo tutakuwa na wanafunzi wa kidato cha nne. Tutakuwa na mada ambayo tutaisomesha. Naomba muisikilize kwa makini, mtafaidika na mada ya leo. Kabla ya kuanza na mada na maswali kidogo, naomba mnijibu. Nani amewahi kusoma habari? Habari yoyote ile, nani amewahi kusoma? Habari uliyosoma ilikuwa inazungumzia nini? Kwa mfano, ilikuwa inazungumzia umaskini, nzuri. Nyingine, umuhimu wa elimu, nzuri. Kuna habari mtu kasoma inazungumzia umaskini. Nyingine, umuhimu wa elimu, nzuri sana. Habari nyingine, athari za madawa ya kulevya, nzuri sana. Athari za madawa ya kulevya. Haya, hizi ni miongoni mwa habari mlizozisoma, eh? Kila mtu anajua habari ile ilikuwa inazungumzia nini. Ilishia vipi ile habari? Kwa kutoa nasaha, eh? Na kutoa nasaha ili watu waachane na madawa ya kulevya. Nyingine, umuhimu wa elimu, labda kutoa hamasa watu wajifunze, yani watafute elimu. Umaskini ilikuwa inamalizia vipi? Watu wafanye kazi kwa bidii kupambana na umaskini. Nzuri sana. Sasa leo tutakuwa na mada yetu hii ya uandishi. Tutakuwa na mada ya uandishi ambapo tutasoma uandishi wa insha za kiada. Tutasoma uandishi wa insha za kiada. Insha mnazifahamu, eh? Mmesoma kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, na sasa hivi kidato cha nne tunasoma uandishi wa insha za kiada. Kiada maana yake nini? Haya, kiada ni aina ya insha ambayo haitumii lugha ya kisanii, ni insha ya kawaida zisizo za kisanaa. Mmesoma insha za kisanaa na zisizo za kisanaa. Kwa hiyo insha ya kiada ni insha ambayo haitumii lugha ya kisanii. Kwa hiyo hii ni insha ya kiada. Kwa hiyo hii ni insha. Mlisoma katika kidato cha kwanza na cha pili na cha tatu insha. Kwa hiyo hapa kidato cha nne tutasoma insha za kiada. Insha za kiada ni insha ambazo hazitumii lugha ya kisanii. Sawa? Sasa kabla ya kuendelea, tuangalie hii karatasi. Tuangalie hii karatasi ambayo imeandikwa hapa. Juu hapa kumeandikwa kichwa cha insha. Nzuri. Imeandikwa kichwa cha insha. Katikati hapa kumeandikwa kiini cha insha. Nzuri sana. Kiini cha insha. Na mwisho huku chini kifungio. Nzuri. Kwa hiyo baada ya kuona kielezo chetu hichi ambacho kina sehemu hizi tatu, kichwa cha insha, kiini cha insha na kifungio. Sasa basi, kama ni hivyo, kwa hiyo insha yetu hii, insha yetu tutakayojifunza leo itakuwa ina sehemu ngapi? Sehemu tatu. Ya kwanza ni kichwa cha insha, sehemu ya kwanza hii. Sehemu ya pili ni kiini cha insha. Hapa ni kiini.
Kiini cha insha. Sehemu ya pili ni kiini cha insha, na sehemu ya tatu itakuwa nini? Kifungio. Sawa, eh? Itakuwa ni kifungio. Kwa hiyo hizi ni sehemu kuu tatu za insha. Insha inatakiwa iwe na sehemu kuu tatu, nazo ni kiini cha insha. Kwanza kichwa cha insha ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ni kiini cha insha, sehemu ya tatu ni kifungio. Kwa hiyo hizi ni sehemu tatu muhimu ambazo zinatakiwa ziwepo katika insha yoyote. Kwa mfano, kichwa cha insha. Kichwa cha insha ni sehemu ya kwanza. Kuna mambo ya kuzingatia katika uandishi wa kichwa cha insha. Kuna mambo unapoandika kichwa cha insha unapaswa kuyazingatia ili kichwa chako cha insha kiwe ni cha insha cha kweli. Hasa hizi insha za kitaaluma. Insha za kitaaluma ni hizi insha ambazo mnasoma mkiwa skuli. Ni insha za kitaaluma mnasoma mkiwa skuli. Kwa hiyo kuna mambo unatakiwa uyazingatie katika uandishi wa insha. Kichwa cha insha, jambo la kwanza la kuzingatia ni nini? Kichwa cha insha kinatakiwa kiandikwe kwa herufi kubwa nzuri. Kiandikwe kwa herufi kubwa. Kichwa cha insha ni sharti kiandikwe kwa herufi kubwa. Kiandikwe wapi? Kiandikwe juu ya karatasi. Juu ya karatasi. Karatasi yako ikiwa na sura kama hii, kichwa cha insha kitaandikwa kwa herufi kubwa juu ya karatasi. Lakini wapi kitaandikwa? Kiandikwe katikati. Katikati ya karatasi. Kwa hiyo hapa ndipo tutakapotumia kuandika kichwa cha insha, hapa katikati. Na sharti la tatu ambalo ni la muhimu sana, kipigiwe mstari. Kichwa cha insha ni sharti kifuate masharti yake ili uandike insha yenye kueleweka. Kwanza lazima kiandikwe kwa herufi kubwa. Kichwa cha insha hapa lazima kiandikwe kwa herufi kubwa. Kichwa cha insha lazima kiandikwe juu ya karatasi, katikati ya karatasi. Kichwa cha insha kinalazimika kuandikwa katikati ya karatasi yako. Kwa hiyo unapoandika kichwa cha insha karatasi yako hii, unaandika hapa katikati juu kwa herufi kubwa na unakipigia mstari. Vile vile katika insha zetu ambazo tunaandika, insha za kitaaluma hizi, insha haitakiwi, kichwa cha insha hakitakiwi kuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo hapa ikashauriwa sana na wataalamu wa uandishi wa insha, tunasema kisizidi maneno matano. Unapoandika kichwa cha insha hizi za kitaaluma tunazoziandika hizi skuli, kichwa cha insha kisizidi maneno matano. Kwa unapoandika kichwa cha insha hakikisha unafuata haya masharti: kiandikwe kwa herufi kubwa, kiwe katikati ya mstari, kiwe katikati ya karatasi ambayo unaitumia, kipigiwe mstari chini, kisizidi maneno matano. Hapo utakuwa umeandika kichwa cha insha. Sasa kila mtu aandike kichwa chake cha insha ambacho atakiona ni kizuri. Sawa, eh? Kila mtu aandike kichwa cha insha. Kichwa cha insha, alafu mtanitajia vichwa vya insha mlivyoandika. Msiandike mlivyotajwa mwanzo. Kichwa cha insha, Mmoja kaandika ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu. Nzuri. Kichwa kizuri cha insha.
Mwingine ana kichwa gani cha insha? Ubaya wa rushwa. Nzuri. Ubaya wa rushwa. Ubaya wa rushwa. Nimeziandika sahihi? Sahihi? Sio sahihi eh? Ndiyo. Kwa sababu gani? Hazikuandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo hizi hazitakuwa sahihi utakapoziandika hivi. Uziandike kwa herufi kubwa. Uandike ukosefu wa elimu kwa herufi kubwa, ubaya wa rushwa kwa herufi kubwa. Sawa eh? Nzuri sana. Naona mnazingatia darasa. Masharti ya uandishi wa kichwa cha insha ni hayo. Kwa hiyo hapa uandishi huu wa kichwa cha insha haukufuata sharti. Na sharti kubwa ambalo haukufuatwa, kichwa hichi cha insha kimeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo kichwa cha insha tunakiandika kwa herufi kubwa. Sawa eh? Tutakiandika kwa herufi kubwa. Tuje katika hatua ya pili ya uandishi wa insha, ambacho ni hatua ya pili. Hapa tunasema nini? Kiini cha insha. Kiini cha insha, ndiyo. Tuna hatua ya pili ambayo tunaandika kiini cha insha. Katika hii hatua ya pili ya kiini cha insha utakuwa na mambo ya kuandika. Sawa? Kwa mfano tumepewa kichwa chetu cha insha hichi hapa, ubaya wa rushwa. Sawa? Katika kichwa kile cha insha tutaanza sasa kuandika insha. Katika uandishi wa insha, moja ya kitu ambacho kitazingatiwa sana katika uandishi wa insha, uwe na utangulizi. Kwa hiyo mara baada ya kuandika kichwa cha insha, ndani ya kiini chako cha insha unalazimika au unapaswa kuwa na utangulizi wa insha yako. Kwa hiyo hapa utangulizi. Katika insha yako lazima uwe na utangulizi. Utangulizi utaujengaje? Utangulizi umeambiwa hapa uandike insha ubaya wa rushwa. Katika utangulizi wako utaanza rushwa ni nini, labda utazungumzia kidogo rushwa. Rushwa inaweza kupatikana katika maeneo gani? Kidogo kabisa katika kiini chako pale utaanza na utangulizi. Kabla ya kuingia ndani sana, utaanza na utangulizi ambapo utasema rushwa ni nini, rushwa inasababishwa na nini, labda rushwa inapatikana zaidi katika maeneo gani. Kwa hiyo baada ya kuanza utangulizi katika insha yako, na hii ni hatua muhimu sana, bado unapoandika tu kichwa cha insha, ubaya wa rushwa, utaizungumzia kidogo rushwa ni nini. Rushwa ni nini, kama ni utangulizi wako wa kuandika insha. Halafu sasa utaanza kuingia katika hicho tulichokizungumzia kwamba ni kiini cha insha. Kiini cha insha. Kiini cha insha ni sehemu ambayo utatoa maelezo ya kina. Sehemu hii ya kiini cha insha yatafuata maelezo ya kina kuhusiana na hiyo mada uliopewa. Kwa mfano hapa sisi tumepewa ubaya wa rushwa. Kwa hiyo hapa tutatoa maelezo ya kina yanayojengwa katika hoja zenye maelezo na mfano. Kwa hiyo hapa katika kiini cha insha utategemewa kutoa maelezo ya kina, yani maelezo yenye kueleweka sana. Pia vile vile utahitajika kutoa mifano. Umeambiwa andika insha juu ya ubaya wa rushwa. Toa mifano ambayo itakuwa inaonyesha ule ubaya wa rushwa. Maelezo yako haya yajengwe katika hoja zenye aya. Kwa hiyo hapa kwa mfano hii ni karatasi yako, utaandika hoja hapa. Hoja zako hizi unaacha nafasi kidogo, unaanza kuandika hoja. Labda moja ya ubaya wa rushwa ni nini? Kukosa haki katika kukosa haki, sio? Kukosa haki katika nini? Katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukaandika hivyo.
Unaandika kukosa haki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo moja ya ubaya wa rushwa ni kukosa haki katika maeneo mbalimbali. Kwa hii kukosa haki utaitolea maelezo ya kina. Kukosa haki utaitolea maelezo ya kina. Kama una mfano, kuna mtu alikosa haki au mtu unawezaje kukosa haki kwa rushwa, toa mfano, onyesha kwamba mtu anaweza kukosa haki kwa ubaya rushwa. Kwa mfano, mtu akienda hospitali hawezi kupata matibabu baadhi ya hospitali mpaka atoe rushwa. Kwa hiyo ule kitendo cha kutoa rushwa umekosa haki yako ya msingi ya matibabu. Kwa hiyo hapa katika kiini hichi cha insha utahitajika kuandika kwanza hoja hii, hoja yenye kueleweka. Hoja yako itafuata na maelezo ya msingi. Baada ya maelezo utaandika mfano wa kile ambacho umekitolea hoja huku juu. Kwa mfano, kukosa huduma muhimu za kijamii ni moja ya athari ya rushwa. Unakosa huduma muhimu ya kijamii. Utatoa maelezo hapa, utakosaje huduma ya kijamii na mfano huduma gani ya kijamii unaweza kuikosa kwa rushwa. Kwa hiyo huu ni ubaya wa rushwa. Kwa hiyo katika kiini chako utajenga hoja zako hizi, utatoa hoja zisizopungua tano. Hoja zisizopungua tano katika uandishi wa insha hizi. Tunaandika insha za kiada, tunajifunza insha za kiada. Kwa hiyo katika insha za kiada tumesema imegawika maeneo matatu makuu. Lakini katika eneo la pili hili la kiini cha insha, usisahau kuwa na utangulizi. Utangulizi wa insha yako. Insha yako utakwenda kuzungumzia kitu gani? Hicho kitu unachokizungumzia unakijua au hukijui? Katika utangulizi ni sehemu moja muhimu sana. Kwa hiyo mtu anayeangalia kazi yako ya insha, unapomwekea utangulizi anajua kwamba wewe unachokieleza katika hiyo insha unakielewa vizuri. Lakini bila kuweka utangulizi ambao utakuwa unauelewa, hata mtu ambaye anaangalia kazi yako ya insha atajua huyu anachokwenda kukieleza hakielewi. Kwa hiyo hata insha yake haitakuwa nzuri. Kwa hiyo utangulizi hapa umvutie msomaji wa insha yako. Kwa hiyo ukiingia kwenye kiini baada ya utangulizi, utatoa maelezo ya kina kuhusiana na mada yako, unaielezea vipi. Utatoa athari labda kama ilitokea, utatoa maelezo na mfano. Kwa hiyo hapo utakuwa katika kiini cha insha. Ogelea sana hapa kwenye kiini cha insha. Kuogelea maana yake ni kutoa maelezo ambayo yatamridhisha anayeangalia insha yako, au yatakuwa na ufafanuzi wa kina katika insha yako. Insha zisizo na maelezo ya kina, zisizo na ufafanuzi wa kina, hazitakuwa insha bora. Katika kiini hapa unapaswa kuzingatia kitu kimoja muhimu sana: matumizi ya alama na vituo. Kuna alama za uandishi. Alama za uandishi unahitajika kuzitumia katika unapoandika insha. Zizingatie sana. Pakuweka koma, weka koma, kituo kidogo. Pakuweka kituo kikubwa, weka kituo kikubwa. Pa alama ya mtajo, iweke alama ya mtajo ionekane. Kituo kidogo kiweke kituo kidogo. Kituo kikubwa kiweke kituo kikubwa. Kama kunahitajika mabano, weka mabano yaeleweke. Kwa hiyo hapa katika uandishi wa insha muhimu sana kuzingatia matumizi ya alama na vituo. Alama na vituo zisipotumika katika uandishi wa insha zinakupunguzia alama za uandishi. Kwa hiyo kazi yako ya uandishi haitakamilika usipotumia alama na vituo sahihi katika uandishi. Kwa hiyo katika kiini cha insha jitahidi sana kutumia alama na vituo, jitahidi sana kuweka aya kwa kila hoja ambayo utaianza. Eka aya, aya yako ifungie kuonyesha kwamba aya yangu imeishia hapa. Kinachofuata hapa baada ya aya, wacha nafasi kidogo, ni maelezo ambayo yatakuwa yanaifafanua hii hoja. Hoja yangu hii yanafuata maelezo hapa. Utakuja na mfano unaokazia hii hoja yangu.
Kwa hiyo ni hatua muhimu sana katika uandishi wa insha. Kwa hiyo hiyo ni hatua muhimu sana. Hatua ya tatu tulisema ni hatua ya kifungio. Kifungio. Sasa umeshaandika insha yako, umetoa utangulizi wako mzuri, umeandika kiini, umeogelea sana hapa, umetoa ufafanuzi, umetoa na mifano ya kina, umetumia alama na vituo katika uandishi. Sasa unakuja na kifungio. Hatua ya tatu ambayo tunaweza kusema hatua ya tatu vile vile tunaweza kuiweka ni hatua ya nne, kwa sababu katika kiini pale hatua muhimu inayofuata juu ni hatua ya utangulizi. Kwa hiyo hatua ya utangulizi tunaweza kuiweka kama ni hatua nayo. Kwa hiyo tusisahau kuweka utangulizi katika insha zetu. Kwa hiyo hatua ya kifungio hichi, unafungia sasa kazi yako hii, utakuja kifungio kina sifa gani? Kifungio cha insha kina sifa gani? Kwa hiyo hapo umeshaeleza mambo mengi sana katika kiini. Utafungiaje kazi yako au insha yako utaifungaje? Katika kifungio hapa unaweza kuweka mapendekezo, maoni binafsi au maoni, ushauri. Unaishauri nini jamii kwa mfano? Kwa mfano una mada hapa, ubaya wa rushwa. Ubaya wa rushwa huu, wewe una mapendekezo gani kwa jamii kuondokana na ubaya wa rushwa? Ili wasikabiliwe na ubaya wa rushwa, una mapendekezo gani? Utakuwa na maoni gani kwa jamii? Utakuwa na ushauri gani? Kwa hiyo hapa katika kifungio ambacho unaeleza kwa maneno machache sana, sio maneno mengi sana kwa katika uandishi, hutumii maneno mengi sana katika kifungio. Unaeleza kifungio chako kwa kutoa ushauri, kutoa maoni, mapendekezo, jamii ifanye nini ili iepukane na ubaya wa rushwa. Sawa eh? Kwa hiyo hatua za uandishi wa insha tumeziona. Hizo ni hatua muhimu ambazo unatakiwa kuzingatia katika uandishi wa insha. Insha za kiada, yaani insha za kiada, insha zisizo za kisanaa. Tutaandika insha yetu kwa kufuata hatua muhimu. Kwanza tutaandika kichwa cha insha, kiini cha insha, ambapo katika kiini cha insha utaanza na utangulizi kuelezea ile mada ambayo umepewa, utaifafanua vipi, unaielewa au huielewi. Utakuja katika kiini cha insha, utatoa ufafanuzi wa kina unaoambatana na mifano wenye kujengwa na hoja ambazo zipo kwenye aya. Kila aya inatakiwa ijengwe na hoja moja, iambatane na maelezo na mfano. Kwa hiyo hapa uandike aya zisizopungua 5. Utaandika aya zisizopungua 5, kuanzia 5 na zisizidi 7, zisiwe 7. Ni 5 labda 6 zimetosha katika insha yako hii ya kiada ambayo utaandika. Kwa hiyo ukishaandika hapa utarudi hatua ya tatu ambacho ni kifungio, au tuiweke kama ya nne, weke ni ya nne, kifungio. Katika kifungio utaandika maelezo ambayo yanatoa mapendekezo, maoni au shauri juu ya ulichokiandika. Sawa eh? Haya, mpaka hapo kuna swali? Kuna swali? Ehe, swali? Hamna swali? Haya, nadhani mmeelewa vizuri uandishi wa insha. Uandishi wa insha. Kwa hiyo insha ni nini? Insha ni nini? Mimi nakuulizeni maswali kama nyinyi hamna. Insha ni taarifa inayoandikwa ndiyo katika utaratibu maalum. Nzuri sana. Ni habari au taarifa inayoandikwa katika utaratibu maalum. Hiyo ni insha. Insha imegawika sehemu ngapi? Sehemu kuu za insha 4. Nzuri. Kuna mmoja kaizingatia ile ya utangulizi, anasema ni 4. Tunaikubali. Tunaikubali.
Kwa sababu tukisema tatu na ile ya utangulizi tunaiwekea sehemu yake, tunaweza kusema ni nne. Nzuri sana. Nimepata wanafunzi ambao wamelielewa sana somo. Kwa hiyo insha tunaweza kuigawa katika sehemu nne: kichwa cha insha, utangulizi, kiini na kifungio. Kule tuliingiza kiini kwenye utangulizi, sawa eh? Sasa huku nimepata wanafunzi wazuri wameingiza kiini kama ni sehemu ya uandishi wa insha. Nzuri sana. Haya. Sasa kabla ya kumaliza mada yetu tutakuwa na kazi. Kwa hiyo hii itakuwa ni kazi ya nyumbani. Hii itakuwa ni kazi ya nyumbani. Tutaandika hapa kazi ya nyumbani. Kila mmoja atakwenda kufanya kazi nyumbani. Sasa kazi ya hapa, vile vichwa vya insha mlivyoviandika, kila mmoja kaandika kichwa cha insha katika ile kazi tuliyofanya darasani. Utaandika insha, andika insha, andika insha isiyozidi maneno 200. Tutatumia mada gani? Mada mtakazozitumia hapa ni zile tulizoziandika wakati tunaendelea na darasa. Kwa hiyo kwa kutumia mada ulioichagua au ulioiandika wakati tunaendelea na darasa. Kwa hiyo hapa andika insha ya maneno yasiyozidi 200. Sawa eh? Na hapa kuna tatizo watu hapo huwa wanalipata unaposema maneno yasiyozidi 200, kuna mtu anaanza kuhesabu maneno. Usihesabu maneno. Maneno kisia labda katika mstari mmoja huu nilioandika haya maneno ni maneno mangapi haya? Labda kisia hapa nimeandika maneno 10. Kwa hiyo 10 nikishuka mistari mingapi nitakuwa nimetimiza maneno 200. Usiende kuhesabu maneno 1, 2 mpaka 200, itakuwa vigumu. Kwa hiyo hapa kila mtu na uwezo wa hati zake anavyoandika. Kuna wengine hati zao kubwa, kuna wengine hati zao ndogo. Kwa hiyo angalia haya maneno ambayo umeandika hapa kwenye mstari. Kama ukipata maneno 10, 12, 15, 15 mara ngapi unaweza kupata 200. Kwa hiyo utaandika mistari ya yale maneno ambayo umeyapata kwa idadi ya maneno yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo kazi hiyo natakiwa muifanye kesho, muilete ili niangalie. Katika kuifanya kazi hiyo, zingatia yale mambo muhimu ya kuandika insha. Usisahau kabisa kutumia matumizi ya alama na vituo katika uandishi. Fuata sheria za uandishi wa kichwa cha insha, kiini na utangulizi. Anza vizuri, nenda na kiini vizuri na kifungio. Hadi hapa tumefikia mwisho wa darasa letu hili la uandishi wa insha za kiada. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, na kutakieni masomo mema na kazi njema za nyumbani mlizopewa. Asanteni na kwaherini.